Mwili wako unausikiaje?
Nausikia vizuri, sina shida yoyote.
Mm. ARV ulianza kula mwaka gani?
Eh,
Dawa za hospitali ulianza kula mwaka gani?
na miaka 7 sasa hivi,
Ah, miaka 7.
ila nimeziacha, sijui zitaleta shida, sijui. Maana maagizo tunayopewa wanatuambia ukiacha tu mara moja hali inakuwa mbaya.
Mm.
Unasikia, umesikilizia siku ngapi hizi?
Mm.
Sijui bado.
Eh, unasikilizia kwanza.
Sema, kuna dadangu anafanya kazi hapo nani Mwananyamala maabara, ndo ambaye nilienda nikamweleza, akaniambia usiache dawa, tumia na hizo hizo, labda mpaka uone umepima mara ngapi hivi ndo uache,
Mm. Mm.
lakini usiache. Ngoja nijaribu kwanza kuacha.
Ah.
Hizi dawa ni mateso, ila basi tu hamna namna.
Hakuna namna. Lakini unajua kinachonishangaza mimi ni kitu kimoja, kwa sababu wangekuwa na uwezo wa kutatua zile changamoto zinawakabili wagonjwa, at least ingekuwa vizuri. Sasa zile changamoto hakuna uwezo wa kuzitatua, lakini na wao huwezi kuwalaumu kwa sababu wao wanaambiwa fanyeni hivi na wao wanafanya, na wao wanawaagizeni nyie fanyeni. Sasa inafikia mtu anakaa ni mtu mzima, unajua wakati mwingine mtu anapima, anaona da, mimi naendelea kuteseka, naendelea hivi mpaka lini? Ndio anatafuta njia mbadala. Lakini kungekuwa na jitihada za makusudi za kupona.
Lakini unataka kuniambia wenyewe katika hao madaktari hamna ambao wanachepuka wanakuja kuchukua dawa kwako?
Ni wengi sana, sio wanachepuka, ni wengi mno, ni wengi mno, wengi mno, wengi kweli kweli. Na kila kinachofanyika huko wao ndio wananipa kitu wa kwanza taarifa.
Ah, lakini wanavyohamasisha kule, msidanganyike.
Mm.
Yaani sasa nakuja kugundua kwamba
Na wao hawatumii.
ninachokuja kugundua ni kwamba wao wanaona watakosa kazi.
Mm. Kwa hiyo kila mtu anatumia akili yake kwenye vikao vyao, kila wanalopanga nalijua haraka, kwa sababu ya wale wale jamaa wanaopata mafanikio ambao wako huko. Watu wanateseka na haya madawa bwana, teseka kweli kweli.
Mungu atusaidie tu jamani, haki ya Mungu.
Haya, tunaenda vizuri.